Na mpenzi mtazamaji, karibu katika chaneli yangu hii ya tiba za asili Tanzania. Ikiwa wewe ni mtu unayeongea lugha ya Kiswahili, pia unaweza ukajifunza katika chaneli hii jinsi ya kutumia miti. Mpenzi mtazamaji, miti ina faida kubwa sana, pia ina matumizi mazuri sana. Sasa leo nataka nikufundishe jinsi ya kutumia mti huu hapa. Mti wenyewe ni huu hapa. Kwa Tanzania kila sehemu una jina lake. Pia kuna sehemu zingine majina yanafanana. Mfano kwa sisi huku huwa tunauita mshona nguo. Mti huu ukipita karibu nao lazima unabaki baki. Utu hapa tunanitwake utu hapa. Utu tunabaki kwenye nguo utu. Kwa hiyo huwa wakaupa jina kwamba mshona nguo. Lakini kwa kazi zake una kazi nyingi sana. Kwa hiyo leo nitakufundisha jinsi ya kuutumia. Kwa wale ambao unataka kufanikisha jambo lako lolote lile, naomba unielewe mpenzi mtazamaji wangu, pia mwanafunzi wangu wa kutumia miti. Kwa yule ambaye anataka kufanikisha jambo lake lolote lile, basi mti huu ni wa maajabu sana. Endapo ukinisikiliza vizuri kwa makini, basi mti huu utakusaidia kufanya mambo mengi sana na utafanikiwa. Mti huu dawa yake nitakuelekeza jinsi ya kuitengeneza na matumizi yake ni kuoga na kuchoma. Naomba nifafanue hapo. Mpenzi mtazamaji, dawa ya kuoga inaogwa sehemu ambayo siyo chooni au sehemu ambayo siyo chafu. Oga dawa yako sehemu nzuri. Ogea bafuni kama bafuni kako kusafi. Pia unaweza ukaogea nje, lakini sasa dawa hii inaogewa asubuhi. Unaoga asubuhi kabla jua halijapanda. Na kwa wale ambao hawajui kuoga dawa, naomba nifafanue hapo mpenzi mtazamaji. Ukisha tengeneza dawa yako vizuri, basi utaichukua ule unga unga wake. Ukishachukua ule unga unga wake, unaenda unachukua maji yako, unashika kidogo kwenye mkono. Unaanza kunyunyiza taratibu taratibu, huku unaongea, huku unanuiza. Sasa kunuiza ni kama hivi. Kwa mfano, mimi ninahitaji kuwa na mahusiano labda na Amina. Nitasema hivi: mimi fulani bini fulani ninaoga dawa hii, ninahitaji fulani bini fulani anielewe jambo langu, anipende, anithamini, aniheshimu, anisikilize na anitekelezee ninachokitaka. Ninahitaji anipende sana. Huku unaongea maneno hayo msikilizaji wangu, huku unaongea maneno yako, huku unadumkiza dawa hiyo kidogo kidogo kwenye ndoo yako ya maji. Huku unadumkiza kidogo kidogo kwenye ndoo yako ya maji. Baada ya hapo unaoga dawa yako. Unaoga vizuri kabisa. Pia kuna mwingine anaweza akaniuliza hivi kwamba je, ukitaka kuoga dawa unaoga na sabuni na blashi au la? Jibu ni hivi, ukitaka kuoga dawa hizi za miti, unaweka dawa yako vizuri kama nilivyokuelekeza, unaenda bafuni. Basi unaweza ukaoga vizuri kwa maji na sabuni kama unavyoogaga kawaida, ila unabakiza kidogo kwa ajili ya kujimwagia tu. Unaweza ukabakiza nusu ndoo kwa ajili ya kujimwagia tu. Ila sasa kwa wale ambao watatumia bomba la mvua, hapo huwezi kuoga dawa hii, maana utaiweka wapi sasa? Pia nimekwambia dawa hii ni ya kuchoma na kuoga. Kwa hiyo jinsi ya kuchoma sasa, nisikilize vizuri nikufundishe jinsi ya kuchoma. Jinsi ya kuchoma, utachukua dawa yako ule unga unga wake. Ukishachukua ule unga unga wake, unashika kidogo mkononi, unaenda jikoni. Kuchoma dawa hatuchomei kwenye Hatuchomei kwenye jiko la umeme wala jiko la gesi, bali tunachomea kwenye jiko la mkaa peke yake. Kwa hiyo cha kufanya, utafika na utashika dawa yako na utaanza kuichoma huku ukinuiza. Kwa mfano, mimi fulani fulani ninachoma dawa hii, ninahitaji fulani awe na mahusiano na mimi, anisikilize, anikubali, aniheshimu. Pia kama vile unataka kukopa hela, pia unaweza ukachoma pia. Pia kama kuna barua unataka uitume, unaweza ukaishika barua yako kwenye mkono wa kushoto, dawa yako unaishika mkono wa kulia. Unaenda unachoma huku unaongea yale maneno, huku ule moshi unaenda vizuri kwenye barua yako. Pale unakuwa unaongea sasa jinsi unavyotaka. Kwa mfano unaweza kusema hivi kwamba barua hii naituma, ninaomba barua yangu ifike salama na itekelezewe kwa huyu niliyemwandikia fulani bin fulani, unamtaja na jina lake. Kisha baada hapo unasema na wewe dawa unisaidie. Kisha baada hapo peleka dawa yako. Kwa hiyo utachoma na kuoga kila siku asubuhi, na dawa hii inafanywa kwa muda wa siku 3 tu, na haifanywi asubuhi na jioni, inafanywa asubuhi tu. Kwa hiyo yani asubuhi kabla jua halijapanda. Kwa hiyo wewe unaweza ukaamka asubuhi ukaoga dawa yako, pia ukachoma, ukaendelea na mambo yako. Kitu kingine tena, unaoga dawa yako, unachoma, unaendelea mambo yako. Siku nyingine hivyo mpaka siku ya 3, basi acha na usikilize majibu. Mpenzi mtazamaji wangu na mwanafunzi wangu na msikilizaji wangu na mwanadamu mwenzangu, ukifanya kama nilivyokuelekeza utakuja kuniambia, utakuja kunipa majibu. Sasa twende jinsi ya kutengeneza dawa. Basi kamti haka nadhani umekaona. Aka kamti kana maajabu mengi sana sana. Twende jinsi ya kutengeneza dawa. Jinsi ya kutengeneza dawa, utakuja kwenye mti kama huu hapa, kisha utachukua hutu hapa. Utachukua hutu, utachukua kama hivi. Kama hivi. Hutu hapa, hutu hapa. Utatuchukua kama hivi, kama tunavyoonekana hapo. Ila sasa utachukua twingi twa kutosha. Utabeba twingi sana. Ukishabeba uto, nenda katu twange twange, kisha tutwanga tuanike juani. Ukisha tuanika juani, unatutwanga mpaka tuwe unga kabisa. Baada ya hapo utatafuta na mti mmoja unaitwa mpapatika. Na kwa bahati mbaya leo nimepita pita milimani sijauona mti huo wa upapatika, lakini mti huo mpapatika unapatikana sehemu ya jirani hapo. Katika video yangu ya pili nadhani nitakuonesha mti huo kwamba ndio huu. Pia nitakuonesha matumizi yake mengine tena tofauti na kuchanganyia kwenye mti huu. Kwa hiyo ukifika pale kwenye mti wa mpapatika, kwanza nikupe nini maana ya mpapatika. Mpapatika maana yake ni kupaparuka. Yaani mfano mtu akitaka kuamua kufanya kitu hajiulizi maswali, yeye anafanya tu, ndiyo maana mpapatika. Na basi mti huo kwa mpapatika, utafika pale kwenye mpapatika, ukiuona kama hatua 3 zimebaki, basi inabidi ukifika pale masharti yake jinsi ya kuchimba, itabidi ukimbie mbio sana. Ukifika pale usiangalie, anza shughuli za jembe, anza kuchimba chimba kwa papala, yani pupa, unachimba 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 unachimba. Ukishachimba pale unachomoa mizizi, ukishachomoa mizizi unafikia kidogo, alafu unaondoka sana mbio sana. Ukishaondoka mbio sana, ukishafika mbali ya ule mti, basi enda kawaida. Sijui umenielewa. Yani kwa kifupi, huo mpapatika inatakiwa uchimbe kwa papala papala, dawa yako itapiga kazi vizuri sana. Kwa ukisha uchimba mti wako huo kwa papala papala, utaenda kukwangua, utakwangua, utakwangua, utakwangua vizuri, kukwangua, utaswaga, utaanika, utasaga, utaanika, utasaga, utaanika mpaka unabaki unga kabisa. Ukishamaliza huu hapo ndo unakuja kuchanganya Na unga wako wa hii. Ukisha kuja kuchanganya unga wako wa hii, dawa yako imekamilika. Pia kwa wale wanaohitaji kuosha nyota, dawa hii inafanya kazi. Ila hapo utakata kwa kipande kidogo kaela, kama ni 10,000 unakata kidogo unaweka kwa ajili ya kuogea, ila kwa kipande, sio kwa ajili ya kuchoma. Pia wakati unaoga unaweza kuchanganya na sarafu yoyote ukaoga. Unaoga kipindi mwezi mchanga, dawa na mambo yako yatakwenda safi vizuri sana. Ndiyo mpenzi mtazamaji wangu, basi mimi nikupa faida hizo. Na hii dawa inapigaje kazi? Hii dawa inakaliwa na viumbe wa ajabu kabisa wanaoweza kufanya kazi ya ajabu kabisa. Hutu tudude hutu haka hapa, mfano nikikupa mfano haka hapa kamoja haka, nikaona vizuri haka. Haka hutu bwana, ukipita kwenye nguo tunanasa. Yaani mfano mimi, kwa nikuoneshe mfano kidogo hapo. Umeona tumebaki kwenye nguo, tumebaki twingi sana kwenye nguo. Sasa hata ukikunguta hivi hatutoki. Kwa hiyo ukishatengeneza dawa yako, basi mtu huyu atang'ang'aniwa sana na vitu kama hivi. Yani vitafanya kazi, utaniambia. Hizi ndio tiba za asili. Na uzuri wa tiba za asili bwana, kama wewe hufanyi, basi wenzio wanafanya na ndio wanafanikiwa. Kwa wewe ambaye huamini na kuomba, hebu ufanye. Kafanye, alafu wewe mwenyewe utakuja kunipa majibu. Mimi sitaki hata uniamini maneno yangu, amini kwa kufanya na upate majibu ndo uje kuniambia. Basi tukutane katika video ya pili. Cha kukuomba na kuomba usubscribe, ulike, ucomment na ushare video yangu ili niweze kuwatengenezea video nyingi. Nina miti mingi sana na nitaelekeza yote jinsi ya kuitumia. Asante sana.